Tarehe 19 mwezi wa 9 tulipata na tatizo kubwa la umeme kuyumba, kusheki. Kwa hiyo umeme ulipoyumba ulisababisha mfumo wa umeme kurudi kwa kasi, na uliporudi kwa kasi uliathiri pampu za maji katika mradi wa maji wa Butimba ambao ndio mradi mkubwa unaotoa maji zaidi ya lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo kutokana na kuyumba kwa umeme kulisababisha pampu kuungua, lakini pia vifaa vingine vya maji kuweza kuungua. Kwa hiyo tumekuwa na upungufu wa maji kwa takribani wiki moja sasa, maeneo mbalimbali ya wilaya Ilemela na Nyamagana, maeneo ya Nyegezi, Mkuyuni, Mkolani yamekuwa yameathirika kwa kiwango kikubwa. Mamlaka ya maji MWAUWASA imetoa taarifa kuelezea juu ya tatizo hili, lakini leo nimewaita ili tu kuwapa taarifa wananchi kwamba sasa hivi tumeshafika asilimia 80 ya ukarabati wa vifaa hivyo na mitambo hiyo ambayo imekuwa imeungua, na tunatarajia kuanzia leo jioni baadhi ya maeneo huduma za maji zitarejea kama kawaida. Kwa hiyo wananchi wa Mkuyuni, wananchi wa Nyegezi, wananchi wa Mkolani, Msituni na maeneo mengine watarajie kuanzia leo jioni maji yatarejea katika state ya kawaida. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapa pole wananchi, lakini pia kuwataka wananchi kuendelea na subira wakati ukarabati mkubwa unaendelea zaidi. Kwa hiyo nia yangu ni kuwahakikishia wananchi wa maeneo haya kwamba sasa kwa muda wa siku 7 mfululizo wataalamu wetu wa maji hawakulala. Hata jana saa 6 usiku tulikuwa katika eneo la tukio kuangalia namna ya kuweka mabomba mapya yale ambayo yalikuwa yameharibiwa yameondolewa, lakini pia marekebisho ya hiyo pampu. Lakini sasa tumebadili pia mfumo wa umeme wa kuendesha. Kwa hiyo sasa umeme hata ukitripo hautaweza kuathiri mitambo yetu kwa sababu tumebadilisha mfumo. Sasa hivi tutakuwa umeme ukikatika pale utakaporudi manually tuna place, alafu umeme unaingia. Kwa hiyo hauwezi kuathiri mitambo yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwaombe sana radhi wananchi, lakini pia niwatake waelewe kwamba ni mitambo lakini ukarabati umeshafanyika na kuanzia jioni ya leo tunatarajia hali ya maji itarejea kwa asilimia zaidi ya 80 katika hali ya kawaida, lakini kuanzia kesho na kesho kutwa tutakuwa full fledged, maeneo yote ambayo yalikuwa yakipata maji yataendelea kupata maji.